Hakika Mwenyezi Mungu amemwandalia kila mtu namna yake ya kupata riziki. Tumekuwa tukishuhudia asilimia kubwa ya watu wenye ulemavu wakitegemea kuombaomba ili kuingiza mkono kinywani. Lakini Athumani Yusufu, mkazi wa kata Ruzinga wilayani Misenyi, licha ya kuwa mlemavu wa miguu alikataa kuombaomba na kuchagua kuwa msanii wa kusakata ngoma, kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Amejenga, kusomesha na mengine mengi. Ambatana nami kumfahamu kwa undani bwana huyu ambaye umaarufu wake unatokana na usakataji wa ngoma. Hii ni TN TV, jina langu ni anordjkailembo. Usisahau kubonyeza na subscribe, like, kushare na comment.
Mimi naitwa Athumani Yunusu. Napatikana wilaya Misenyi, kata Ruzinga.
Ndio. Okay, tuambie kipaji cha kucheza ulianza lini kucheza?
Kipaji cha kucheza nilianza 1999 ndo nimeanza kuingia kwenye kundi, wao wakanijali. Sasa wana kundi wakasema kwamba bwana, wewe naomba omba tuingie kwenye fani hii, unaweza ukawa unapata angalau kidogo kidogo unaikizi mahitaji.
Kipindi hicho ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Ni miaka 28.
28. Ulizaliwa lini?
72, 1072.
172. Unawezaje kucheza angali tunaona wewe ni mlemavu?
Hizo ni zoezi. Ukiingia kwenye mazoezi uwaga kila kitu unafanya.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kwako mara ya kwanza kuanza kuingia kwenye hii sanaa?
Ilikuwa ngumu, hajawa ngumu kwa sababu sisi ngoma ya utamaduni kwetu Ruzinga ile ipo kabisa, na mababu zetu wanafanya kazi. Jamii inanichukulia poa kwa sababu kila mtu ana fani yake, kwa sababu hata na wengine hawana miguu wanacheza fani.
Unaangalia.
Sasa kwa hiyo na mimi wenzangu wakaniona kwamba wanibebe kwa hilo.
Ni utofauti gani wa maisha baada ya kuingia kwenye kikundi na kabla ya kuingia?
Kundi Kabla ya kuingia kwenye kundi hili nilikuwa na changamoto nyingi nyingi tu, lakini sasa hivi kidogo tu angalau sasa hivi nilishaingia, tulienda Dar es Salaam, nikawa na mtu mmoja akanipa baisikeli ya kutembelea. Sasa mdau mmoja akasema kwamba bwana, huo naenda kwenye mazoezi bila kusubiria usafiri, uwe naenda na baisikeli yako. Akanipa sasa. Alafu sasa hivi wewe ukitaka kunioja angalau na wewe unigulile tairi. Sasa hivi imeharibika tairi.
Okay, na umeoa, una familia?
Mimi nina watoto wawili. Alafu wote wa kiume. Sasa hivi Mwenyezi Mungu akanijalia nina wajukuu watatu.
Wajukuu tayari. Okay. Ina maana tayari umesomesha na watoto wameenda kusoma na wameoa tayari.
Lakini sina mke ndani, nilizaa tu huko nje.
Ndio.
Mtoto wangu wa mkubwa anakaa Dodoma, ndo na watoto wawili. Fani yake ni kuwezeka manyumba haya.
Kuna ugumu kwenye kusakata hii ngoma?
Hamna ugumu kama umezoea. Kwa hiyo fani hii nimeshabobea sasa. Kwa tangia miaka 28 sasa hivi 53. Kwa hiyo si fani siko uko sawa hiyo.
Tayari unajiingizia kipato tofauti na mwanzoni ulikuwa unaombaomba.
Kipato kinaingia angalau angalau.
Na kulikuwa na ugumu gani kwenye kuombaomba hiyo kipindi?
Kuna changamoto, ulikuwa kuna changamoto mwingine unaweza ukajua kwamba amekunyima kumbe hana.
Lakini huku
Sasa hivi naweza nikapata angalau shilingi, nikitoka hapa nikaingiza chumvi itaingia, nitaikizi mahitaji kidogo kidogo, nitakuwa na nanili, lakini sio kila siku tunaenda kucheza. Unaweza ukapita kama miezi 5 hujaenda kucheza.
mbali na kucheza unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi viatu, nasona viatu.
Okay, kwa hiyo umejiajiri.
Najiajiri kwenye viatu.
Unawaambia nini watu wenye ulemavu ambao bado wanaamini kwamba kuwa na ulemavu ni kuombaomba?
Kwa mlemavu sio omba omba bwana. Sisi tuna mahitaji kama wao, au ukienda kwenye fani kama hiyo, mahitaji kidogo yanamalizika.
Nini ambacho pengine unahitaji kama support ya kufikia malengo yako ya kucheza? Labda tukuone ukicheza kwenye majukwaa makubwa zaidi tofauti na haya.
Sasa hapo ni sijui sasa kundi langu likipata mwaliko kwenda kwa sehemu za da wapi, tunaenda wote. Wananiona kama wao hawawezi kunitupa.
Ukipata bendi kama kubwa hizi uko tayari?
Niko tayari. Wakanihitaji naenda tu.
Uliwahi kwenda kuzipata bendi kubwa kwa ajili ya kutafuta hiyo kitu kwamba labda upate uliwahi kwenda?
Sijawahi.
Unajua tunazo bendi kubwa kama Kakao Bendi na nyinginezo hapa Kagera.
Kakao Bendi tumeshakutana nayo sana sana, tunaimba nayo, tunacheza nayo, lakini wao hawajashawishika kunipeleka kule. Kwa hiyo wale ambao ni kundi langu hili ambalo linaitwa Aruta ndio walishawishika kasema kwamba ingia. Sio mimi peke yangu, kulikuwepo na mwingine lakini ameshatangulia mbele ya haki. Alikuwa anafanana kama mimi hapa.
Okay. Mkoa wawili.
Tulikuwa wawili.
Okay.
Sasa yeye akatangulia mbele ya haki, nikabaki mimi kama mimi. Kwa hiyo kundi hili lina thamani ya kuona mtu kama sisi kwamba tunaweza tukacheza wote na.
Okay, lakini ngoma hii imekupa faida gani ukiachana na mambo hayo ya, lakini imekupa faida ni vitu gani umevifanya tangu umeingia kwenye ngoma?
Ngoma.
Labda umeamua kufanya labda kwenye ngoma.
Sasa hivi nina kanyumba kangu kwenye ngoma. Niko na mji wangu sasa. Sawa, nilipata kidogo na brother akaniongezea. Kuna brother. Kwa hiyo sasa kidogo angalau sasa nikipata mji wangu sasa, si ndio vizuri hapo?
Yes. Unawaambia nini Watanzania wanaokutizama ambao hawana kazi labda?
Yaani Watanzania waone sisi kama sisi, wasitutelekeze. Tunaweza tukafanya fani mbali mbali kwenye mabendi manini, tunaweza tukafanya tu.
Tajia namba yako ya simu.
07 44 45 17 88.